Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Karibu tena katika meza yetu ya habari, tuendelee kuangazia habari na matukio mbalimbali yanayoendelea humu nchini Kenya. Kwa sasa katika meza yetu ya habari, katika upande wa siasa, tumefikiwa na habari zifuatazo kumhusu DP Rigathi Gachagua, lakini pia kuhusu mzozo ama mgogoro unaoendelea humu nchini Kenya kati ya Rigathi Gachagua pamoja na bosi wake William Samoei Ruto. Habari hizi zinatuarifu yafuatayo. Rigathi Gachagua, mahakama ya wataka wafanyakazi wa DP aliyetimuliwa kuonesha mikataba yao. Serikali inatuma wafanyakazi 108 wanaofanya kazi katika ofisi ya naibu rais DP Rigathi Gachagua kwa likizo ya lazima. Kituo cha Afrika cha Amani na Haki za Binadamu kiliwasilisha ombi la kupinga hatua hiyo katika mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi, kikidai kuwa ni kinyume cha sheria serikali kutuma wafanyakazi 108 wanaofanya kazi katika ofisi ya naibu rais DP Rigathi Gachagua kwa likizo ya lazima. Jaji Helen Wasilwa aliwaagiza wafanyakazi hao kuwasilisha kandarasi zao pamoja na karatasi za mahakama kabla ya kuamua kuhusu suala hilo. Mahakama ya Ajira na Mahusiano ya Kazi sasa inawataka wafanyakazi katika ofisi ya naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua kuwasilisha majibu. Jaji Helen Wasilwa alisema wafanyakazi 108 waliodaiwa kutumwa kwa likizo ya lazima wanapaswa kuwasilisha kandarasi zao pamoja na karatasi za koti. Kwa mujibu wa gazeti la The Business Daily, Wasilwa alisema mikataba hiyo itasaidia kutoa mwelekeo wa kesi hiyo. Mnamo Oktoba 20 mwaka huu wa 2024, katibu tawala katika ofisi ya DP Rigathi Gachagua aliamuru wafanyakazi kuchukua likizo ya lazima, akisema haina msingi wa kisheria. Kwa nini mahakama inataka kandarasi za wafanyakazi wa Gachagua? Kituo cha Afrika cha Amani na Haki za Binadamu kiliwasilisha ombi katika mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi kupinga hatua hiyo, kikidai kuwa ni kinyume cha sheria. Mlalamishi huyo alidai kuwa mwelekeo uliochukuliwa na serikali ulionyesha kuwa wafanyakazi walidhulumiwa kisiasa. Wakili Lempaa Suyianka alibainisha kuwa mikataba ya ajira ya watumishi wa umma haitegemei utawala au kiongozi wa kisiasa wanayemfanyia kazi. Jaji Wasilwa pia aliagiza waliojibu, ikiwa ni pamoja na Tume ya Utumishi wa Umma yaani PSC, ambayo mlalamishi anadai haikushauriwa, mkuu wa utumishi wa umma na mwanasheria mkuu kuwasilisha majibu ndani ya siku 7. Kesi hiyo itatajwa tena Novemba 13 mwaka huu wa 2024. Kuria adai wafanyakazi wote wa Gachagua wanatoka Mathira. Haya yanayojiri kufuatia ufichuzi wa mshauri mkuu wa masuala ya uchumi wa serikali Moses Kuria, ambao wanadaiwa kumuonyesha Gachagua kama dhuluma katika uteuzi wake. Katika chapisho lililoshirikiwa kwenye X mnamo Ijumaa Oktoba 18, Kuria alidai kuwa asilimia 80 ya wafanyakazi katika ofisi ya naibu rais wanatoka eneo bunge la Mathira. Hata hivyo, Kuria alishindwa kufafanua sababu za likizo hii ya misa ambayo inajiri siku chache baada ya Gachagua kutimuliwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, sasa hebu tujikite katika uchambuzi ama katika kuchambua undani wa swala hili la mahakama kuwataka wafanyakazi wa DP Rigathi Gachagua aliyetimuliwa kuonesha mikataba yao, na kwamba Kituo cha Afrika cha Amani na Haki za Binadamu baada ya kutoa ombi la kupinga hatua hiyo katika mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi, ikidai kuwa ni kinyume cha sheria kuwaondoa wafanyakazi hao katika ofisi ya Rigathi Gachagua. Kwa mujibu wa mambo haya jinsi yanavyokwenda na vikwazo ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akiwekewa baada ya yeye kuondolewa katika nafasi hiyo ya UDP na yeye kutokukata tamaa na kwenda kutafuta haki yake mahakamani, na kwamba vikwazo vyote ambavyo vimekuwa vikimtokea ama akiwekewa Rigathi Gachagua, ikiwemo kikwazo hicho cha kuondolewa wafanyakazi wake, bado naona havifui dafu, yani havimwangushi, kwa sababu tumekuwa tukiona kila wakijaribu kila mbinu kuweza kumwangusha Rigathi Gachagua, naona kama ni kwamba Rigathi Gachagua bado anayo nguvu, kwa sababu unaona hapa watu wamesimama katika kuhakikisha kwamba wanamtetea, na kikwazo alichopewa cha wafanyakazi wake kuondolewa, sasa kikwazo hicho kitapata ufumbuzi siku za hivi karibuni. Jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi kubanduka madarakani kwa sababu anayo nguvu kubwa na ni mtu ambaye ni shupavu na anaonesha kutokukata tamaa, kwa sababu anajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba anapambania haki yake na anasimama katika misingi yake ili kusudi aweze kuhakikisha kwamba anakuwepo madarakani na anamaliza mihura yake ambayo anapaswa kulitumikia taifa letu la Kenya. Mtazamaji wangu, hii ndio habari ambayo imejiri muda huu, nasi tukaona ni vyema zaidi tuweze kukusogezea ili kusudi nawe pia uweze kupata kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa mujibu wa maoni ya Wakenya wengi ni kwamba DP Rigathi Gachagua anaweza akarudi madarakani na anaweza akaendelea kuwepo katika nafasi yake kama DP aliyekuwa anafanya kazi na Ruto, Rigathi Gachagua, pamoja na kwamba changamoto kadha wa kadha zimeweza kutokea. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Tuambie wewe unafikiri nini? Je, Rigathi Gachagua ataweza kushinda na kubaki madarakani kama ambavyo Wakenya wengi wamekuwa wakizungumza? Usisahau ku like, kushare video hii na ku comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Tukutane katika habari nyingine.